Mwaka 2016 klabu ya Real Madrid ilichukua ubingwa wa UEFA Champions League. Kwenye moja interview ambayo alifanyiwa Cristiano Ronaldo, aliulizwa kwa nini MSN, kwa maana Messi, Neymar na Suarez mara nyingi wapo pamoja wakiwa wanafurahi, lakini nyinyi BBC kwa maana Bale, Benzema pamoja na Cristiano Ronaldo hawaonekani muda mwingi wakiwa pamoja. Shida ni nini? Cristiano Ronaldo akasema nipo Real Madrid kwa ajili ya kushindania makombe na sipo kwa ajili ya kukumbatiana na Bale pamoja kukumbatiana pamoja na kufurahi, bali nipo hapa kwa ajili ya kupambania makombe. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, nipo na brother David Kampista. Kubwa zaidi tunataka kujua ni kitu gani ambacho Engineer Hersi Said amekiongeza katika ile semina ambayo ilitolewa na vilabu vyote duniani. Tumemwona amepiga picha na Daniel Levy, mwenyekiti wa klabu ya Tottenham Hotspur, lakini tulimwona akipiga picha na Nasser Al Khelaifi, huyu ni mmiliki wa klabu ya Paris Saint-Germain. Sasa twende kujua kuna faida gani ama ni picha tu. Brother, vipi?
Fresh, mambo vipi?
Safi, poa.
Niko fresh bana, inakuwaje?
Safi.
Na wewe unaumia?
Ah, nimefurahi.
Ah, na wewe unaumia kwa miongoni mwa wale ambao wanaonekana kukosoa ile picha kutrendi. Ni wewe ni mmoja wapo?
Hapana.
Oh. Oh, mimi niko fresh.
Upo poa?
Eh, niko poa kabisa.
Yeah. Nashukuru umelifungua vizuri swali langu kwa sababu hilo ndio lilikuwa swali langu. Mimi ni miongoni mwa watu ambao napita sana kwenye peji yako kuangalia nini ambacho umekiposti. Tumeona umeposti picha ambayo Engineer Hersi akiwa na rais wa CAF, lakini pia Barbara Gonzalez naye alikuwa na rais wa CAF. Kwanza kwa faida ya watazamaji, kwa sababu ubaya ama changamoto ya Instagram upate muda wa kuelezea kile ambacho umekinani.
Of course.
Yes.
Yes.
Tumia muda huu kuelezea.
Okay, kile ambacho nimekiandika mimi tafsiri yake ni kwamba
Yes.
nilikuwa najaribu kwa sababu unajua ni utani wa jadi.
Yes.
Simba akiwa anapiga hatua fulani, watani wao ambao ni Yanga huwa hawafurahii au wanakwazwa, wanahisi kama kinachofanyika ni kwa ajili ya kuwatambia tu wao pasipo kuangalia kwamba jambo linafanyika sometimes linaweza ikawa ni kwa manufaa ya mpira wa nchi.
Yes. Yeah.
The same kwa Yanga. Wakati Barbara kipindi kile anaonekana akiwa Misri, anakwenda sijui Ufaransa, sijui anakwenda Morocco, anakutana na kina Gianni Infantino, wakina Arsene Wenger.
Yes.
Mashabiki ama upande wa pili ambao ni Yanga, wao walikuwa wako negative kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu kiuhalisia ni kwamba hata wewe ukiwa unakutana na wale figure, yani public figure, yani watu ambao wenye ushawishi kwenye michezo, kwa wanafanyia interview,
Yes. Yeah. Yes. Yeah.
kwanza inawashutua watu wengine. Amefanikiwa kwa sababu kuwapata watu wa aina hiyo sio jambo jepesi.
Sahi.
Kwa hiyo wewe ukiwa unakutana na hao personality ambao wana maamuzi kwenye maeneo fulani fulani, kuna wale ambao wanafanya kazi kama yako, kuna wengine wataanza kuhisi tofauti. Cha kwanza, binadamu ni kama tumeumbiwa kuwa na wivu ambao sometimes kuna wivu ule mzuri wa kimaendeleo, lakini kuna ule wivu ambao hauna manufaa kwako, zaidi zaidi unakuongezea tu tunasema msongo wa mawazo usio na msingi wowote, baada ya kufanyia jitihada wewe uweze kufikia pale ambapo maybe Cisco yupo, sio?
Sahi. Sahi.
Sasa kinachotokea kwa mashabiki wa Simba na Yanga ndivyo ilivyo, kwamba upande fulani ukionekana umeachieve jambo fulani, upande wa pili unachukulia negative, hawachukulii kama ni positive.
Yes. Yeah.
Kwa Barbara ilikuwa hivyo. Leo hii watu wa Simba wanasahau kwamba walikuwa wakiwatupia vijembe watu wa Yanga kipindi kile Barbara anapiga hatua, unamwona amepanda ndege ameenda huko, akiwa ni CEO tu wa klabu ya Simba.
Yes.
Alikuwa ana unlock, anafungua milango ya kibiashara.
Yeah.
Lakini pia ukikutana na watu wale ambao wako kwenye dunia ya kwanza ya mpira, wale ni watu ambao wameishi kwenye football kwa muda mrefu, ambayo imefanikiwa. Sisi tunaishi kwenda kukopi wanachokifanya kule, tunajaribu kuimplement kwetu huku, jambo ambalo litachukua ni miaka nenda miaka rudi.
Sahi. Sahi.
Lakini tunasema kwamba always unapaswa kuwa positive. Kukutana na wale watu unakwenda kuongeza knowledge kubwa ya namna gani ambavyo wao wanafanya mambo yao, lakini wewe unauchukua ule ujuzi unakuja nao huku Afrika,
Yeah.
ukizingatia mazingira yetu, unajaribu kuimplement vile ambavyo vinawezekana.
Yes.
Lakini pia wale watu wana uwezo mkubwa sana kiuchumi, lakini pia kwenye masuala ya miundombinu, Teknolojia na kila kitu. Wale unaweza kupeleka ajenda wakakusupport, wakaja kusaidia mpira sio tu wa taasisi fulani Simba au Yanga ama Azam, bali ni mpira wa Tanzania, lakini pia ni mpira wa Afrika.
Sahihi. Yes.
Kwa sisi kumpeleka engineer kwenye mkutano kama ule mkubwa, iwe ni kwa mipango yake yeye, iwe kwa namna yote ile, pale imesimama bendera ya Afrika kwenye ule mkutano, ile semina, anazungumzwa engineer.
Yeah. Mkutano, yes. Yes.
Engineer watu wanavyomtazama, sisi tunavyomtazama sisi ni tofauti na wengine wanavyomtazama.
Yes.
Motsepe Patrick anamuona kama ni kijana ambaye ni smart, ambaye ana uwezo wa kutoa mpira wa Afrika kutoka kwenye level moja kwenda kwenye level nyingine.
Yeah. Nyingine, yes.
Sitoshangaa kuna siku nikimuona Engineer Hersi anapata nafasi kubwa kwenye mpira wa Afrika, kwenye shirikisho la soka barani Afrika CAF, kutokana na kile ambacho anakifanya.
Yes.
Ana expose, ana share knowledge, sio kupiga picha tu, yule ana akili. Kwa sababu nikizungumza hivyo leo, ukianza kuwaza kwamba engineer ananufaika kipi kupitia kile ambacho anakifanya kule barani Ulaya, mimi naweza kukurudisha nikawaandikia tu bana, turudi miaka minne mitatu nyuma, chini ya Engineer Hersi Yanga imefanya nini?
Yes. Yeah.
Yaani leo ukiniuliza kwamba Yanga yani Hersi anafanikiwa vipi au ananufaika na kipi kuonekana na wakina Thierry Henry, wakina Nasser El Khelaifi, wakina Patrice Motsepe, sio wakina Arsene Wenger.
Yes. Yeah.
Mimi nakurudisha nyuma kidogo, nakumbuka Engineer Hersi wakati anakwenda kuwachukua wakina Tonombe Mukoko, wakina Tuisila Kisinda, anapiga picha akiwa AS Vita na ule mkubwa.
Yes. Yes. Yeah.
Kilichofuata baada ya hapo tulianza kuona Yanga inaanza kujengwa kupitia Tuisila Kisinda, lakini alikuwepo Tonombe Mukoko.
Sahihi. Yes.
Baada ya hapo watu wakawa wanamcheka, mzee wa show off, sijui mzee wa nini na nini, engineer huyo.
Yes.
Baadaye akawa anachukua taratibu, baadaye anachukua sijui nani, akaja kuchukua kina Bakari Nondo, wakaja sijui kina Dickson Job, taratibu Yanga ikawa inajengwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukiangalia wachezaji wengi wa Kongo walikuja kuilipa klabu ya soka ya Yanga taratibu taratibu, kaanza kujenga msingi, kaanza kujengewa pale taratibu, anatengeneza connection taratibu.
Yeah. Sahihi. Yes.
Kuna wachezaji wengine anawapata sio kwa sababu tu ana pesa.
Yes.
Story ya Stephane Aziz Ki nadhani mnafahamu alichokifanya, namna alivyotengeneza mahusiano na mama yake na familia yake, akaja kumchukua mchezaji mkubwa namna ile.
Sahihi.
Kwa hiyo sometimes sio lazima uwe na pesa ili uweze kutengeneza mpango ambao unaweza kuwa na tija. Unapaswa kuwa na akili na mawazo chanya ambayo unaweza kumkuta mtu au kumfikishia mtu ambaye ana uwezo wa kufikiria na kuchanganya na kusupport, mwisho wa siku ukafikia malengo makubwa. Kwa hiyo kitu ambacho nataka kusema kwamba tunapaswa kujivunia kumuona Engineer Hersi ana breakthrough kwa kama nchi.
Yes.
Sisi tunaweza kumchukulia poa poa, lakini unaweza kushangaa Motsepe yuko South Africa anamtazama kwa engo tofauti sana.
Yeah. Sahihi.
The same tulivyokuwa tunamuona Barbara, kama kusingetokea ile sintofahamu hapa na pale, nadhani yule Barbara Gonzalez angekuwa na position nzuri sana kwenye shirikisho la soka barani Afrika CAF na hata FIFA.
Sahihi.
Kwa hiyo ana elimu, anayo experience kwenye football tayari, ndio bingwa mara tatu mfululizo Engineer Hersi.
Sahihi.
Utahoji kwamba kipi anakipata kupitia hichi ambacho anakifanya sasa hivi, au mbona sisi tunapiga picha na kuposti hatuulizani kwamba tunanufaika vipi?
Kweli.
So wakati mwingine ni ufinyu wa mawazo, naweza kusema hivyo.
Yeah.
Kama mtu ambaye amesha prove kwenye soka la Tanzania kwa kiasi kikubwa, mpaka ameaminiwa kupewa kofia ya kuwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, bado wewe unaja amealikwa na Nasser El Khelaifi, unamfahamu wewe?
Yes. Yeah.
Wewe unamfahamu?
Nafahamu.
Ndio nani mwenyekiti wa vilabu barani Ulaya, sio UEFA?
Yeah, na mmiliki wa klabu ya Paris Saint-Germain.
Hebu wewe, yani wewe unikute mimi nipo na Shaffih Dauda kwa mfano, afu uulize, uweze kuuliza hivi Kampista na post na Shaffih Dauda anapata hivi, ndo amefanya, mbona naona picha na trend ya Shaffih Dauda na Kampista, au Shaffih Dauda au Kampista na Mkazuzu, au Kampista na Edgar Kibwana, au sio bwana?
Eh. Eh. Yeah. Yes.
Afu unaenda kuuliza kuhoja, au Kampista yuko na Maestro, umeona picha inapostiwa na wadau washikaji kama vipi, afu kwani Kampista mbona hii picha ina trend ina ananufaika kipi?
Eh.
Man, watu wenye exposure kwenye industry, watu ambao wamefanya makubwa, wamesafiri kwenye manchi ambayo tunauzungumza mpira, uanze kuuliza kwamba Kampista kwa nini ampiga picha na Shaffih Dauda, kwa nini na trend, inakuwa ni jambo la ajabu sana eh?
Sahihi. Kabisa.
Sasa mtu kama yule yupo na Nasser El Khelaifi, alafu mtu aanze kuhoji kwamba hiyo ni issue ya kuposti tu. Hapana, mimi nadhani ni mawazo finyu kwa watu ambao wanafikiria hivyo.
Yes.
Mimi naamini kabisa Engineer Hersi Kuna jambo litatokea, hawezi kutuambia kila kitu.
Sahihi. Yeah.
Tumpongeze kusema kweli, inawezekana jitihada zake binafsi kwa kile ambacho, kwa sababu ana kofia kubwa, rais mwenyekiti wa vilabu barani Afrika,
Yes. Yeah. Afrika ni kitu kikubwa sana.
kitu kikubwa. So mimi nampongeza sana Engineer Hersi, na hili ni zao ama ni matunda ya kiongozi kijana kuzungukwa na vijana, kwa sababu ukiangalia story ya jana ni Kamwe tu.
Yeah.
Kamwe kaamua kuifanya story kubwa bwana, story kubwa ya kinchi ni hivi, ni utukutu wa Ally Kamwe, ni kijana huyo, wakina Privadinho wamechukua hiyo picha na kweli imezungumza, na ni story, sio kwamba sio story, ni story, lakini namna walivyocheza nayo na kama utani fulani kupeleka peleka nini, imeenda.
Yes. Sahihi. Ni story, yes. Yes.
Kiongozi kijana anazungukwa na vijana, vijana wanaendesha mambo kisasa, ujana ujana tu, wanachangamsha social media kidogo.
Yeah.
Kwa hiyo I think iko vizuri.
Sahihi. Yes. Yeah, Brother David, miongoni mwa vitu ambavyo vinazungumzwa hasa mashabiki wa klabu ya Simba labda na vilabu vingine, tuwape elimu watu hawa. Hawatakiwi kuchukia, labda na wao wananufaika vipi kutokana na kile ambacho anakifanya Engineer Hersi?
Hersi yuko ebo ongea na wadau. Okay, tuendelee. Okay. Mimi ninachokiona kwa kifupi, hakuna mwana Yanga, mwana Simba atakayefurahia maendeleo ya Engineer Hersi, kwa sababu uwepo wake ndani ya Yanga ndio umepelekea Simba kustruggle.
Sahihi. Sahihi.
So nawaelewa kwa namna moja ama nyingine.
Yeah.
Yani there is no way kiongozi wa Simba, shabiki wa Simba, mwanachama wa Simba direct aka enjoy kile ambacho kinatokea kwa upande wa Engineer Hersi, kwa sababu anazidi kuongeza knowledge ya mpira, anazidi kuongeza maarifa, anazidi kujua namna gani watu wanatengeneza klabu ambayo inaweza kuwa na matokeo endelevu.
Yeah. Sahihi. Yes.
Ukizungumzia anaenda kukutana na viongozi wa Real Madrid, si PSG. PSG sasa tangu amechukua Nasser El Khelaifi ni almost miaka 10 na project inakuja, kuna wakati inashuka kidogo, lakini wanakuja wanabadili mawazo, tunakwenda hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi.
Yes.
Unaiona PSG inakuwa miongoni mwa klabu ambazo zilikuwa zinatishia na zinatishia bado kwa soka la Ulaya kwa sababu ya uwepo wa sasa.
Sahihi.
Yeye anakutana na Hersi ambaye ameanza kusimika mizizi ya Yanga miaka 5 iliyopita, akaja kutake over miaka 3 iliyopita.
Yes. Yes.
Anakutana na watu ambao wanauelewa mpira kibiashara, yani ndani na nje.
Yes.
What do you expect? Kwa sababu anaenda kukutana na wale wale, maana yake mawazo ya kuijenga taasisi ya Yanga yataendelea kuwa mazuri, Yanga itaendelea kuwa taasisi imara, kwa sababu anakutana na watu ambao tayari wana experience na kujua namna gani wanaendesha hizi taasisi za mpira wa miguu.
Nzuri.
Kwa hiyo by any means Simba hawezi kuwa tayari kuumia dhidi ya Yanga miaka yote.
Yes.
Hawawezi kuenjoy, hawawezi kufurahia.
Yes.
Kwa hiyo nawaelewa kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu mwisho wa siku yule bwana anaongeza maarifa, anaongeza ujuzi.
Yeah.
Akirudi huko anakuja kana kamati ya utendaji, si na sekretari, si na nini, wanaendelea kufikiria namna gani ya kuifanya.
Yeah.
Okay, Yanga tumedominate soka la Tanzania kwa miaka 3 4, tunatakiwa tuende Afrika.
Yes.
PSG walidominate pale, walianza pale Ufaransa, alikopo Olympique Lyonnais alitawala almost miaka 7 kama 8 sijui 9. Walivyokuja wao na project zao wakapambana, wakachukua wachezaji wakubwa, sio wakaenda baadaye Ufaransa ni PSG.
Yes.
Baada ya hapo anakuja mmoja na challenge kidogo, alafu anarudi yeye mwenyewe.
Yeah.
Anakutana na rais wa hiyo club. Maana yake Engineer anajua nimedominate hapa miaka 3, natakiwa niendelee kudominate huu mwaka wa 4, nakutana na challenge kubwa. Lakini sio hapa tu, natakiwa niingie Afrika.
Yes. Afrika.
Naanzia wapi? Sasa hivi ni mwenyekiti wa vilabu Afrika. Wewe unategemea? Mimi nawaambia kila siku.
Ne.
Tayari Yanga tiketi ya kuingia nusu finali wanayo wenyewe.
Eh. Okay.
Yanga tiketi ya kuingia nusu finali ya Champions League ya Afrika wanayo wenyewe mkononi.
Three. Yes.
Cha kwanza wana timu, cha pili wana mtu mwenye influence, mtu ambaye unajua kwenye football kuna issue za kiuamuzi, kuna namna ambavyo klabu yako inatazamwa tofauti kwa sababu kuna mtu mkubwa yuko pale.
Yes. Yes.
Ile Mamelodi haitazamwi timu ya kawaida, imeanza kuwa kubwa na tishio Afrika baada ya Motsepe kuwa rais wa CAF.
Sakafu, yes.
Before ilikuwa ni timu ya kawaida tu, lakini imeanza kubisha hodi semi final, semi final. Kuna stage wanafika wanakuwa wanaenda taratibu, waende ile papo inaonekana kwa hii ni ya Motsepe, wanajifanya wana struggle fulani hivi, lakini uwepo wa Motsepe unaongezea nguvu.
Yes. Eh.
Kuna namna timu hii inalindwa, inaangaliwa.
Sahihi.
Sawa, una timu unaitengeneza, lakini Kuna maeneo fulani unaweza kuwa na timu na ukawa unajikuta unaondolewa tu pasipokuwa na sababu za msingi zozote zile.
Yes.
Hata hapa Bongo, kwani wenye nguvu kubwa kwenye football ya Tanzania ni viongozi wa Simba na Yanga. Ndio wale ambao kwenye hiyo bodi na sijui ya nini sijui wao ndo wana nguvu, wana say, wana mapendekezo makubwa, na ndio hao wanaonufaika na haya maboresho ya kanuni sijui na nini.
Yes.
Timu zao zinacheza sijui saa 10, saa 1, saa 3, hawachezi saa 8.
Yes.
Wanaoamua ni wakina nani?
Viongozi
Kwa hiyo ukiwa na viongozi ambao wapo kwenye hizi klabu na wao ndio wanateuliwa kwenye kamati mbalimbali, bro, wewe utasema nini? Kwa hiyo engineer uwepo wake pale ni faida kwa Yanga namba 1, lakini faida pia kwa Simba kwenye michuano ya CAF, kwa sababu yeye ndio anaweza kuwa na ajenda tofauti tofauti.
hakuna kusema. Yes.
Wanaenda kwenye ile tunasema kikao cha nani, mikutano ya CAF, ana kiti pale anaingia.
Yeah, CAF. Yes.
Au sio bwana, anaingia pale kuna ajenda anazipeleka kwa niaba ya vilabu vikiwemo vilabu vya Tanzania.
Yeah. Tanzania, yes.
Kwa hiyo yule ni rais, ni mwenyekiti wa klabu za Simba na Yanga.
Okay.
Yaani Engineer Hersi ni mwenyekiti wa klabu ya Simba na Yanga. Inapofika kwenye eneo la CAF anakwenda kutetea maslahi ya hizi timu zote mbili. Na ninazungumzia hizi kwa sababu ndio hao ndio washindani, lakini ni mtetezi wa biashara, Tanzania Prisons, Azam na wengine.
Washindani.
Kwa hiyo haya ni manufaa makubwa kwa sababu zikiwepo ajenda ambazo zinatakiwa ziende. Kwa mfano hata kwenye issue za sponsorship, kuna nyakati watu walikuwa wanalalamika bwana, wale sponsors kwenye michuano ya CAF kuna stage wanafika wanapaswa kuvaa wale wa CAF, yani sponsors, lakini kama wakipewa nafasi club wavae jezi za sponsors ambao ni international, tafsiri yake ni kwamba kuna namna wanaweza kufanya biashara na mataasisi makubwa ambayo sio hapa Tanzania peke yake, kuwapa mileage sio, lakini wabana kuna stage ikishafika sponsors wale hawapati hiyo mileage, au sio bwana?
Yes. Yeah. Yes. Yes. Yes.
Kwa hiyo nakumbuka nilipiga story na engineer siku moja akasema bwana, hii inatuumiza. Na niko sasa akiipeleka kwenye mkutano mkuu labda wa CAF, akapeleka hiyo ajenda, jamani, sisi tunapambana uchumi wa klabu zetu hizi haziko hakuko sawa, hasa kwenye ukanda huu wa Afrika.
Yeah.
Bwana Motsepe anakaa mezani anaongea na president, bana, hebu tusaidieni bana, tupate miela hapa.
Yes.
Akipeleka ajenda ni ya Yanga peke yake, ya wote.
Ya wote. Yeah.
Sasa
Brother, shukrani sana.
fresh.
Yes. Mashabiki wa klabu ya Simba, Azam, Coastal Union na zingine ambazo zimesalia hawapaswi kuchukia kile ambacho anakifanya Engineer Hersi Said kwa sababu yupo pale kuwakilisha vilabu vyote barani Afrika. Ulikuwa nami Yusuf Katalambula, lakini tulikuwa tukipewa nguvu na Jaba Air Solution International Trade. Hawa ni mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wasiliana nao kupitia namba ambayo unaiona hapo chini, ili nayo miongoni mwa wale ambao wanaagiza mizigo na Jaba Air Solution. Alikuwepo David Kampista, lakini nyuma ya kamera ni Brian James. Bye bye.